Tom wa Roberto hapa aka Bro ya Junior, na pole sana jana siku upload juu nilikuwa busy mbaya, nilikuwa busy, but leo nimesema no, lazima nikuje niwachapie Risto manze. Mi nimekuja kuwapea udaku manze, nimekuja kuwapea leakage. Wale mnafuatilia Becky series pale Citizen TV on Monday, nataka kuwapea leakage. Unajua sasa mimi juu sasa niko huko part of the family, hata kama niko mbali kuna maudaku napata. Kuna maudaku napata hapa na pale. So episode ya Friday iliacha kama Trisha anahangaika kwa street hapo, anakosa pahali pa kuenda, anaenda kwa ghetto hapo, anakutana na mama fulani akamwachia bag, kurudi bag ikawa imepotea. Then Sanjay ana come through anamuokolea. Unacheki, don't mind the environment, mi niko ghetto, environment iko surrounded na mabati kila mahali, security iko tight. Okay, sasa hii episode ya Monday sasa itaanza pali nani Tito ako na Junior hapo, ako na Junior na nani na Lexi. Sasa nani alikuwa amepigia nani simu Junior? Sanchez alikuwa amepigia Tito simu aishie nyumbani, kuna emergency. Then hapo Junior ajaribu kuconvince nani Tito that si poa, ni poa I was spent night na at least na Lexi, unajua. So Junior kuna vile ana suspect ama anajua Lexi na Tito wana date. Sasa nani anaingia box? Tito anaingia box. Hii ni episode ya Monday. Tito anaingia box, anaamua kuspend night. But hiyo usiku nani wanaenda kwa room, Becky na Junior wanaenda kwa room, then Tito na nani na Lexi pia wanaenda kwa room. Kufika kwa room, sasa Lexi anajua hapa leo hey, katatamba leo game itachezwa nini vizuri sana. But sasa Tito, unajua sasa Lexi amemkufia nani? Amemkufia Tito. Tito na yeye manze akaangusha Lexi, akaamua kufunguka tu na kumwambia yenyewe Lexi, mi napenda Becky. Hey! Nani kusikia hivyo, wacha aboeke. Wacha aboeke. Lexi kusikia hivyo, kaboeka manze. So ilibidi hiyo night hakuna kitu alifanya. If you know you know. Na hiyo kitu ikufurahisha sana Lexi. Sasa ilibidi amekesha kama bado anafikiria tu mambo na masaa yake. So Tito akarudi, nani akamshow tu Lexi akamshow, mimi nimefikiria the whole night about my mom na hata sijalala, so itabidi nimemsaka. So Tito anamwambia mimi nitakupa company. But sasa hapa Tito anasemaje? Lexi anamwambia no need, hiyo ni ngori yangu na nitadeal nayo. Haya, tutoke hapo twende sasa kwa Becky na Junior. Wameenda sasa juu wameenda sasa kwa nani? But kumbuka kuna issue ilitokea hapa. Walikuwa wote wamesimama wakitaka kwenda kwa room, then Becky akatokea. Kulikuwa Junior, Lexi na Tito. Na Becky akasikia hiyo conversation. So ni kama hakufeel poa, akaondoka akaenda. Akawachanisha hapo. So nani Junior pia akaamua kufanya nini? Kuenda kwa room. Then sasa hapa nani anamfuata sasa? Becky anafuata nani kwa room huko. Anaenda anamguza, Anamguza hapa kwa mkono, anamguza mkono, si hapa. Anamguza mkono alafu anamwambia wazi wazi. For the first time Becky anatamka Junior nakupenda sana. So kwa hii episode ya Monday Becky atamwambia nani? Atamwambia Junior nakupenda sana. Unakumbuka Junior ni bro yangu. Sasa bro yangu akafurahi sana, akamhug. Manze akamiminia maneno hapo vile atamprotect, vile anamcherish na he will always love her. Haya ndio maneno ambayo Junior anamwambia kwa hiyo scene. Then from there tunavuka wapi? Tunaenda tunarudi sasa asubuhi sasa. Asubuhi sasa Junior, Lexi, Tito, Becky. Junior anatokea ameshika Becky, Lexi na Tito pia wanatokea hapo. Unajua sasa hawakufanya kitu, so hakuna kushikana hapo. Sasa nani wa Junior anawaambia mmelalaje? Wanasema mmelala poa. Lexi, Junior anasema anasikia njaa. Lexi pia anasema pia mimi nasikia njaa. So wanaenda ku have breakfast. Wakienda ku have breakfast, nani Tito before waende, Tito anawaambia wacha mimi nitoke juu nani alikuwa amenipigia simu kuna emergency. Tito akitoka au anaenda ku have breakfast. So Becky na Lexi wakatangulia kwa meza ya ku have breakfast. So kufika pale Lexi anauliza Becky, wewe unadhani Tito ameenda juu ya emergency ama juu aliwaona wewe na Junior mkitoka kwa room? Becky akamjibu, yeye haoni issue pale. Yeye haoni issue. Unacheki? Nani akakanyagia hiyo story kidogo, nani akaingia? Junior. Junior kuingia, kukaa akauliza, mnaongelea nini pia mimi nichangie. Sasa Junior ni bro yangu anaingia hapo. Lexi akasema, ni Becky alikuwa ananipigia story. Haya kidogo, Lexi anasema itabidi nimewaacha, mimi natoka. Sasa kumbuka hapa Lexi anatoka, alikuwa na mind ya kwenda kuona mama yake. Okay, tuachane na hapo. Haya, Becky na nani wanabaki hapo wakikunywa chai nini nini. Tutoke hapo. Tito anafika sasa. Tito anafika ghetto. Anafika kwa nyumba, anapata Trisha na Sanjes wamekaa kwa kiti. Tito anauliza, huyu Nyang'au anafanya nini hapa? Nyang'au kumbuka sasa ni Trisha. Lexi Sanjes anamwambia, iza bro, ilibidi nimuokolee huyu dem. Nani anamuuliza, aje, aje, aje. Mkalala kwa room nyinyi watu mbili. Kidogo nani Tito anamwambia Sanjes, hebu tutoke nje kidogo. Hebu tutoke nje. Nani ikabidi wametoka nje. Nani anamuuliza sasa Sanjes, Tito anamuuliza Sanjes, inakuaje bana? Wewe unajua huyu demu vizuri ama unamsikianga? Kwani hakukushika kakutingiza? Nani anamwambia au demu hata hana ngori. Mimi nimefanya kumuokolea tu. So nani anamuuliza, so what about me? Tito. Sanjes anamjibu, itabidi tu tumejiseti tu mahali manze. Hata kama ni chini. Tito anaboeka na hiyo story na anaamua kuondoka. Haya. Tunarudi kwa nani? Tunarudi kwa nani sasa? Tunarudi kwa huu demu wetu Lexi, anaenda kuona mamake. Kwenda kule anagonga mlango, anapata imefungwa. Ay, anashangaa, isikuwa amefungia mamangu peke yangu hapa. Peke yake hapa, I mean. Sasa ikabidi aingie ndani, kwenda akatembea, akatembea, akaitana mzae, mzae. Kumbuka mzae ni ule msee anakaa na huyu mama wa Lexi. Na kumbuka mama wa Lexi haongei. Hako tu, sijui shida ilitokea nini. So Lexi alimpata kwa room, huyu mama ameketi kama vile anakuanga amekaa. Akamwangalia. Mama tena akamwangalia, wakaangaliana tu, ikawa tu ni exchange ya eye contact. Then Lexi akakaa chini kwa bed, Ruti kando akaona kapicha pale. Akashindwa, huyu si ni mimi huyu. Like hiyo picha ilikuwa yake, aliradanisha. Then hakuna kitu aliongea, ilikuwa tu ni macho. Okay, nani alikuwa amejaribu kumshika mkono but nani mamake akafanya hivi, hakutaka. So episode inaishia pale Monday. Thank you guys for supporting me. Manze, ni God tu na muendelee kunisupport. Wale ambao mnani criticize, oh sijui nini nini. I'm just chasing my dream, man. Thank you so much. Team Becky, I wish you all the best. Muweze kuwatch hiyo episode 7. Episode 7. Hiyo ya Monday, manze. Hope itakuwa fiti tarehe 11. Kama umewatch hii video na utawatch on Monday, nirudishie feedback kama kitu nimeongea hapa utaiona kule. Thank you so much manze, I love you so much. Make sure umesubscribe kwa hii channel ya Tom wa Roberto. Manze mimi hufanya comedy. Yeah, like I'm pushing my talent too. So support me na nitashukuru sana. One love manze, my youths, tujisaidie, tujitafute. Kama uko na talent, push it whichever way we tumia, bora push talent yako. Ama vipi? Tuonane manze. Lakini bro yangu, mimi nimefurahi vile shemeji amesema anakupenda. Becky shemeji, nitakununulia yako mandondo huku ghetto bana. Au vipi Becky? Bye bye. Tom wa Roberto hapa.